Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, amina.
Ya, hongereni, naona familia Living Water iko hapa na sisi tungependa kujua mko hapa kwa ajili gani?
Ndio. Amen. Tuko hapa tumekuja kumpokea mnenaji kwa ajili ya kongamano la siku 21 za maombi ambayo imeanza jana mpaka tarehe 11 Disemba. Huyu mnenaji anaitwa Joel Amrani, anatokea Goma. Ni mmoja wa wanenaji ambao watahudumu katika hizi siku 21 za maombi ya mfungo.
Okay, naona umezungumzia kwa habari ya mmoja ya wanenaji. Ina maana kuna wanenaji zaidi ya mmoja. Mnaweza ukatufahamisha?
Wako wanenaji zaidi ya mmoja, yuko Apostle Onesmo Ndegi na Apostle Lilian Ndegi.
Amen. Nashukuru. Na nini watu watarajie kwenye haya maombi ya siku 21?
Watu watarajie badiliko la ndani, nguvu ya Mungu ya kuwawezesha kuiona 2023 kwa ushindi mkubwa.
Amen. Asante sana mama. Basi mapokezi mema. Karibu.
Karibu baba, karibu kwa Dar es Salaam. Sisi watoto tunashukuru kwamba umekuja nyumbani. Tuna majumbe machache. Karibu tena Living Water Kawe. Tuna furaha, tuna kicheko na haya majumbe mengine. Tunatambua wema wa Mungu. Wewe ni mtu mpole, mtu mwenye upendo. Amina. Na tunajua wewe ni mnyenyekevu. Tunashukuru kwa Mungu kwamba wewe ni mnyenyekevu, na pia tunatambua kwamba wewe ni zawadi kwa baba yetu na kwa mama yetu kutoka kwa Bwana. Karibu sana. Amen.
Baba Askofu, karibu sana.
Asante.
Tuna furaha sana kupokea. Tuna iheshimu neema yako na tunakaribisha sana Tanzania. Kwa hiyo tumejipanga na tumejiandaa kupokea neno la Mungu ambalo umetuletea na tunakukaribisha sana. Karibu sana. Karibu sana.
Ndio tunamshukuru Mungu kwa kutupia tena wakati ya kuja kutoa neno lake hapa Tanzania, Dar es Salaam. Ujumbe ambaye Mungu alinipa ya kuzungumza na wanawake na kanisa kwa upekee la Living Water na wakaji wote wa Dar es Salaam ni kuhusu chanzo. So wanadamu, Wakristu, watumishi, wajakazi wa Mungu, wakati wanapitia vipindi vigumu, huwa wanabebwa na mafikara nyingi, hawajue tatizo linatokea wapi, lakini sisi tutajifunza kwa kufikia kwenye jibu, lazima ujue kwanza chanzo. Ndio ile ujumbe ambaye Mungu aliweza nipa.
Amina. Asante sana Bishop. Mungu akubariki sana. Na karibu sana Tanzania. Karibu sana Living Waters.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe mamangu.
Amina, amina. Mtumishi.
Yes, unajisikiaje kumpokea Bishop Amurani?
Najisikia vizuri sana kabisa. Imekuwa ni muda mrefu, lakini tunatarajia baraka nyingi. Yeye mwenyewe nimesalimiana naye akasema, miaka mingi.
Naonekana naye yuko excited kuja.
Okay.
Tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Unapenda kuambia nini watu wa Living Waters na watu wengine ambao walikuwa maybe hawafahamu ujio wa Bishop Oram, Bishop Amurani, sorry.
Yeah, napenda kuambia kwamba haya ni majira. Huyu mtumishi si mtumishi wa kawaida, na kitu kikubwa cha Mungu. Na kila wakati experience yetu imeonyesha kwamba kila tunapokutana naye, yani unakuta unapata jambo jipya. Kwa hiyo wakati huu ambao ni wakati kanisa limeingia katika mazingira haya, tunataka kufanya maombi na ya muda mrefu, mfungo wa siku 21, na tukapata mtumishi kama huyu ili aweze kutupa ujumbe, kutujaza, kutuinua. Ni wakati sahihi, nawakaribisha na nawatia moyo kwamba usiwe na sababu yoyote ya kukosa ukiwa na nafasi.
Amina. Asante sana mama. Mungu akubariki.
Asante, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu, tumekwisha kumpokea Bishop Amurani kutoka Kongo. Tunamkaribisha sana Tanzania. Tunategemea makubwa katika mfungo huu wa siku 21. Mungu anakwenda kusema na sisi, Mungu anakwenda kutubariki sana. Kwa ambao hawafahamu, tuna maombi ya siku 21 na tumekwisha kuanza. Atakuwa na sisi kuanzia siku ya Jumanne mpaka siku ya Jumapili, na muda wa kukutana kanisani kwenye maombi ni kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Tunaomba neema ya Mungu ikawe na sisi katika kipindi chote cha mfungo na tukapate kupokea neno la Bwana kutoka kwake. Bishop Amurani ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana kutoka Goma, Kongo, na Mungu ameshikwisha kumpa neno la wakati kwa ajili yetu, na ana furaha kwamba amefika Tanzania na amerejea tena Living Waters. Karibuni sana wote na Mungu awabariki.